Mjamzito akiwa mchangamfu sana, kuwa naye makini sana. Yaani huenda unaweza usinielewe, ila ukweli ni kwamba kwa wanawake wengi sana ambao kwa sasa hivi huwa ni wajawazito, huwa ana tabia ya kupitia kipindi kile ambacho ni kile cha stress, kile cha hofu, kile cha wasiwasi, kile cha kuto kujiamini, kile cha kuona kwamba nitajifungua salama kweli, mwanangu atakuja kuwa kuwaje. Yaani zile hali zile mara nyingi anapokuwa ipo mbele za watu zinamfanya ili kuondoa ule uhalisia anaanza kutengeneza mazingira ya kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Unaweza ukamuona kama vile ni mchangamfu sana, lakini wengi wao huwa wakiwa peke yao wanajikuta pale tu atakapokuja kujifungua anaingia kwenye ile dimbwi la kuwa na ile stress au kile kichaa cha ujauzito au postpartum depression almaarufu kama PPD. Kwa hiyo ukimwona mjamzito kuna namna fulani vya mchangamko kupita kiasi, usimwachie kwamba kusema kwamba kila kitu kipo sawa. Muda mwingine kuwa naye karibu, ikiwezekana kama kuna changamoto anapitia, kuwa naye karibu zaidi aweze kushare na wewe ili isije kaleta shida kipindi kile baada ya kujifungua kujikuta ameingia kwenye kile kipindi cha PPD. Na napenda kusema hivi kwa sababu gani? Nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Ikiwa ndo mara kwanza nakutana na akaunti, hakikisha umeshare, follow akaunti na unaweza ukashare na mimi kwenye comment. Vipi, unapitia changamoto gani hususan katika kipindi kile cha kuwa mjamzito?